Wanachama wa Chadema wameendelea kujitokeza kuchukua na kurejesha fomu kuwania nafasi mbalimbali, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Victoria, Ezekia Wenje, ambaye alitumia nafasi hiyo kuonya, akibainisha kuwa wapambe wa Lissu na Mbowe ndio chanzo cha mtifuano ndani ya chama hicho.
Lissu hawezi akamtukana Mbowe kwenye mtandao kwamba ameandika na mtukana, na wala Mbowe hawezi kufanya hivyo. Wanaoleta shida ni wapambe wa Mbowe, wapambe wa Lissu. Ndio wanaoleta shida. Nyie mnao nani wagombea wenu? Ndio maana nimesema hapa, fanyeni hivyo huku mkiweka akiba ya maneno. Ipo kesho hata bado uchaguzi. Tufanyeni hii kampeni kwa staarabu, tukijua kwamba tuna chama hiki na tuna wajibu wa kujenga, tuna wajibu wa kukilinda.
Wachambuzi wa siasa waliozungumza na Azam News nao wakawa na maoni tofauti kuhusu mnyukano huo unaoendelea Chadema.
Kila kigogo kati ya hao vigogo wawili atataka watu wake wapite kwenye huu uchaguzi ili asaidiwe kwenye kampeni, lakini pia kwenye mkutano mkuu wakati wa kufanya uchaguzi. Lakini jambo la pili ambalo nalo lina madhara makubwa kwa hao wanaogombea, lakini pia kwa chama chenyewe, ni kwamba sasa hivi muda huu wanapoendelea na michakato ya kugombea, tayari kambi zinazidi kutanuka, uadui unazidi kutanuka. Kumbe suluhisho kuu ambalo lingeweza kufanyika ni kwamba hawa watu pengine wasingetangaza nia yao ya kugombea, ama la chaguzi pengine zitakiwe zifanyike mapema zaidi kabla ya kufungua dirisha la viongozi wa ngazi ya kitaifa kuanza kugombea. Sijajua nani wa kuwakutanisha, lakini nilidhani wawazuie wale wapambe wao wasiendeleze vita vya nje ya chama au vita vya mitandaoni.
Mnyukano huu na misigano hii ambayo wanapitia, ndipo sasa wanapaswa kudhihirishia nchi na Watanzania wote kwamba kweli jina lao linasadifu kile ambacho wanakiongea. Uchaguzi ufanyike, atakayechaguliwa achaguliwe, na tutawapima demokrasia yao na utulivu wao baada ya uchaguzi. Hapo ndipo viongozi wanapaswa kuonyesha ukomavu. Hawapaswi kuonyesha ubaguzi, hawapaswi kuonyesha kwamba kuna utengano. Pale ndipo utengamano unapaswa kuonekana.
Hoja ya mnyukano huo kuwa wa kawaida linazungumzwa kwa namna tofauti.
Kinachotokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa Watanzania walio wengi wanaona ni kigeni, lakini katika siasa za ushindani ni jambo la kawaida. Na kwa kawaida ukiangalia chama kama Chadema kina wanachama wengi, na wanachama hawawezi kuwa na msimamo mmoja na mwelekeo mmoja kwa muda wote. Inafika muda fulani wanatofautiana njia sahihi ya kufuata. Waache watu washindane ndani ya chama, walete mawazo mapya, walete fikra mpya, walete mapendekezo mapya, walete maoni na sera mpya. Alafu baada ya pale ushindani wa Tanzania uwe wa kisiasa.
Januari 21 mwaka huu ndio siku utakaofanyika mkutano mkuu wa uchaguzi wa Chadema, huku ikisubiriwa kuona je, Freeman Mbowe atachaguliwa tena kuendelea kuwa mwenyekiti au chama hicho kitapata mwenyekiti mpya. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.